بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tulimalizia katika darsa yetu ya mwisho tuliyosoma risala TATWHIRUL I'TTIQAD an Adran al-Ilhad للإمام الصنعاني بشرح فضيلة الشيخ محمد ابن سعيد رسلان المصري حفظه الله تعالى. Tulikamilisha kuzungumzia masala yanayofungamana na al-udhru biljahl, kutoa udhuru wa ujinga kwa yule aliyetamka au kuzungumza kufuru. Leo biidhnillah ta'ala tutamalizia na nasaha alizozitoa Sheikh hafidhahullah ta'ala baada ya kuyaeleza masala haya. Qala wal hasil أن الجاهل معذور بما يقوله أو يفعله مما يكون كفرا. الحاصل katika yote tuliyotangulia kuyataja ni kuwa mtu jahil ambaye hana elimu hupewa udhuru kwa kile anachokitamka au anachokifanya katika yale ambayo ni kufuru. Kama yakunu ma'dhuran bima yaquluhu au yaf'aluhu mimma yakunu fisqan, kama vile huwa anapewa udhuru kwa yale anayoyatamka au kuyafanya katika mambo ambayo ni ufasiki, ni fiski. Wadhālika bil adillati min alkitabi was-sunnati wal-i'tibari wa aqwali ahli al-ilmi, na hilo ni kwa dalili za Qur'ani ambazo tumezitaja huko nyuma na dalili za sunna katika hadithi tulizozitaja, na pia kwa yule atakayezingatia hili jambo na kuliwaza vizuri atakuta kuwa masala haya ni mtu kupewa udhuru kwa ujinga aliyokuwa nao, pia na aqwal alizozikusanya za wanaovyuoni waliozungumzia masala haya. Kisha akasema fa'alaina an najtahida fi ma'rifati dinillahi, ni juu yetu sisi tujitahidi katika kuijua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dinullahi ma jaa bihi rasuluhu sallallahu alayhi wasallam, na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ile aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Dinullahi qala Allah qala rasuluhu qala as-sahabatu laysa bitamwihi. Dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yale aliyoyasema Allah subhanahu wa ta'ala na aliyoyasema mtume wake sallallahu alaihi wasallam na walioyasema masahaba, wala sio uongo wa kupamba batil. Qala Allah qala rasuluhu qala as-sahaba. Hadha huwa dinu Allah tabaraka wa taala, wa hadha huwa mirathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na ndiyo urathi aliyotuachia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. فعلينا أن نعتصم بمنهاج النبوة ففيه السعادة والأمن. Ni juu yetu sisi kushikamana na mfumo aliyotuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani ndani yake kuna kufaulu na kuna amani.
Wafihi al-afiyatu wal-itmi'nan, na ndani yake kuna afya na kusalimika kutokamana na kila shari fi dunya wal akhirah, na kuna utulivu. Wafihi raf'u al-mihna, na katika kushikamana na yale ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo muna kuondoa mitihani inayowapata Waislamu. Wafihi izalatul kurba, na katika manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo kuondoa mazito yaliyowapata Waislamu. Wafihi istiqrarul umur, utulivu wa mambo yote upo katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. وفيه إفاضة الخير من السماوات والأرض على الموحدين المؤمنين الذين يتمسكون بدين رب العالمين. Na ndani yake muna kukithiri kheri kutoka mbinguni na ardhini kwa wale wanaompokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika waumini, wale wanaoshikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. فإذا تمسك الناس بدين ربهم تبارك وتعالى وأقاموه في الأرض أفاض الله تبارك وتعالى عليهم الخير. Watu watakaposhikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na dini ya Mola wao wakaisimamisha katika ardhi hii, Allah subhanahu wa ta'ala atawaletea khairi nyingi na kuikithirisha khairi kwao. Wafutihat alayhim albarakatu min as-samawati wal ard, na Allah subhanahu wa ta'ala atawafungulia mifereji ya baraka kutoka mbinguni na ardhini. Wa akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, na watakula riziki zao kutoka juu na chini ya miguu yao. Qala Allah ta'ala walau annahum aqamu at-taurata wal-injil wama unzila ilayhim min rabbihim laakalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale watakaoisimamisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni jambo ambalo lajulikana katika kila mujtama ambao watu watashikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah huwafanyia sahali hata dunia yao. وألبسهم الله رب العالمين لباس الاطمئنان والأمن وآتاهم الخير كله. Na Allah subhanahu wa ta'ala atawavika kwa nguo ya utulivu na amani na kuwapa khairi yote. Wala yakunu dhalika illa bitawhid rabbil alamin, na hilo haliwezi kupatikana isipokuwa kwa kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio ukakuta kuwa ahlus sunna wakimbilia katika kuelimisha umma na zaidi kuelimisha namna ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, wampokeshe katika ibada. Kwa sababu hizi na nyingine nyingi sana. Wala yakunu dhalika illa bitawhid rabbil alamin li'annahu liajlihi khalaqana Allah jalla wa ala. Kwa sababu ya tauhid Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba na kutuleta hapa duniani. Sasa ikiwa hakutasomeshwa tauhid ambao ndio sababu ya kuumbwa huyu mwanadamu, ataishi mwanadamu kama mnyama, waliyadhu billah. Bali aweza kuwa yule mnyama ni mbora kuliko mwanadamu wakati mwingine. Qala Allah ta'ala walaqad dhara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal-ins lahum qulubun la yafqahuna biha ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل بل هم أضل. Yule asiyemtambua Allah subhanahu wa ta'ala na haki zake, huyo ni kama mfano wa mnyama, bali Allah subhanahu wa ta'ala sema bal hum adall, bali wamepotea zaidi hata kuwashinda wanyama. Sallallahu alafia. Allah subhanahu wa ta'ala يقول inna sharra ad-dawab 'inda Allah As-summu al-bukmu alladhina la yaqilun. Hawa ndio watu waovu kabisa, minyama miovu kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. As-summu al-bukmu alladhina la yaqilun wala ya'rifuna rabbahum wala ya'buduna rabbahum kama amarahum, wale ambao hawamtambui Mola wao na hawamwabudu vile anavyostahili kuabudiwa. Hawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala sharra ad-dawab 'inda Allah, ni mijinyama miovu. Bimaana afadhali alkilab walkhanazir walthaabin walaqarib wal'iyadhu billah afdal min hadha. Hawa wote ambao mtu akiwaona yuwaogopa kuwa wanashari ni bora kuliko huyu mtu, wal'iyadhu billah, asiyemfahamu na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Fada'wat ahli sunna بإذن الله تعالى تخرج الناس من ظلمات الجهل والشرك والبدع إلى نور العلم والسنة، kuwapeleka katika nuru ya ilmu na sunna na kuwatoa watu katika kiza cha ujinga waliokuwa nao na bid'a na uzushi katika dini, wawaingiza katika nini? Nuru. Lakini pamoja na hayo yote, tizama athari yao nzuri kwa watu na athari mbovu ya watu juu ya wao. Qala bitawhidihi, qala fa innama khalaqna Allahu rabbul alamin liibadatihi bitawhidihi wa sarfi alibadati liwajhihi alkarim. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba sisi sote kwa ajili ya kumwabudu yeye na kwa sababu ya kumpokesha katika ibada. Ibada zote zifanywe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fayanbaghi alaina an na'rifa dhalika wa an na'taqidahu wa an na'mala bihi wa an nad'u ilayhi. Ni juu yetu sisi kulifahamu hili mwanzo, kisha kuliitakidi na kulitendea kazi, bali na kuwalingania watu katika hili. Nad'u ilayhi alladhina adallatuhum ash-shayatin, tuwalingania katika hii tauhid wale ambao mashaitani wamewapoteza. Shayatinul insi wal jinni min aqwamina, mashaitani katika watu na majini katika wenzetu. Wasarafathum an ibadati rabbil alamin, wakawaondoa katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi wa walimwengu wote. Wasara almujtama ghassan bil khurafat wal khuza'balat wal bid'a ghariqan fima huwa ghariqun fihi min almihan wal ihan wal jahl. Imefikia hali ya mujtama leo watu wamevama na kufikia kilele katika mambo ya uzushi, khurafat. Leo tizama wewe, tizama leo wewe umma ulivyo, kwa wale ambao wenye kufahamu, itikadi ngapi ambazo haziambatani na Uislamu wengi katika watu wanazo, na mtu aweza kuona ni mambo madogo madogo tu. Kwa mfano, je, si katika itikadi za baadhi ya watu kuwa kufagia asubuhi ni kufukuza riziki? Jamaa wakawa hawafagia asubuhi, waongojea jua lipande pande kidogo ndio wafagie kwake. Kwani nasema nafukuza riziki? Wewe waondoa uchafu ama wafukuza riziki ndani ya nyumba yake? Katika majumba yetu kuna wanaoitakidi kuwa ndege fulani akitua katika nyumba fulani kutakufa mtu, kana kwamba yule ndege amewekwa ndio watoa roho za watu. Watu waitakidi hilo. Kati yetu sisi umu umu tu wako watu wanaoitakidi kuwa ukijipaka mafuta mazuri wewe ukienda baharini utafuatwa na majini. Wapo hawapo? Wengi tu. Huyo jini atakia nini perfume yako? Yeye ataka kunuka ama ataka kunukia? Nani aliyekuambia jini afuata mtu anukia? Yani khuzabalat na mambo ya khurafat. Lakini watu wengi waridhia kuwa katika ujinga na upumbavu kama huu kuliko kuambiwa huu ni ujinga.
Sasa wewe mtoto wataka kutufundisha mambo ambayo sisi tulikuwa hatuyajui. Sasa ulikuwa mjinga, nikufanyeje mimi? Kwani mimi nilikuwepo wewe ukiishi ukiwa kijana, kama unatafuta elimu ukutafuta, ukamfuata mtu ukamwambia wewe kwa sababu ya umri wake, ukamwambia wewe kijana mdogo ndio utatuambia sisi. Sasa nikwambia ni kama ulidanganywa, mimi sikudanganywa. Kama wewe mtu mzima ulidanganywa kule ulivyokuwa wasoma ulidanganywa, alhamdulillah sasa watu wakudanganywa, umekiwa wazi. Kwa hivyo usikubali kubakia katika jahili ya inna wajadna abaana kadhalika yafalun wa hakadha nahnu. Tumepata baba zetu sisi ukiwa katika hali kama hii, na sisi tutaendelea. Nakumbuka kuna wakati watu walipofahamishwa sunna ya kufuturu jua linaposhuka, kuna mzee mmoja alinifuata akaniambia, mimi nitakuuliza swali, mimi kutoka nzaliwe, sikia hoja, nafungua macho mpaka leo na miaka sijui 50 na ngapi, na mimi simwiti mtu mzee na miaka 50. Usijitakie uzee na hujakuwa mzee wewe. Masahaba walipigana watu mapanga wakiwa na miaka 50. Wewe leo ukija na miaka 50 uketi kwenye kiti, siwezi, unini? Muislamu wewe, Uislamu unkuelekeza katika mambo ya maana. Kula umeelekezwa katika Uislamu, kufanya mazoezi umeelekezwa katika Uislamu, kila kitu. Sisi tumeacha dini yetu kabisa, mpaka dunia yetu tupata tabu kwa sababu dini yetu tumeiacha. Sote hapa takriban tunaokaa hapa, hakuna anayeamka asubuhi ya kila sipokuwa mpaka nshiba. Jitizame. Na kama ukushiba, mkeo atakuuliza hujashiba, ngoja nikupikie tena. Na ukasubiri pale ukapikiwa mayai kama nini ule ushibe, sio? Na ghada utakula tena mpaka ushibe. Huamki pale mpaka khalas, sasa ndivyo siwezi tena. Na asha pia utakula mpaka ushibe. Ndiyo dini inavyotufundisha hivi. Ukishashiba, ukishamaliza usema sasa siwezi tena. Sote tuko hivyo, sizungumzii yule wala huyu, sote tuko hivyo. Ndio ukamkuta mtu ana miaka 50 asema mimi ni nani? Mimi ni mzee. Wewe bado hujakuwa mzee. Ukifika 60 tuambie mimi ninakuwa mzee. Waanza kuishi na bonus. A'maru ummati baina 60 wa 70 wa qalla man yujawizu dhalika. Ukifika 60 tuambie sasa mimi hapa haya ninayoishi haya ndio sina tena udhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ziada, maana nishafika ile point ambayo nikifika hapa ndio umri wa ummati Muhammad. Sema mimi kutoka mfungue macho hili jambo sijaliona, leo mlitoa wapi? Si hoja. Uko katika khurafat na jahal kuwa kwa sababu mimi kutoka nzaliwe mpaka nilipofikia sijaona hili jambo, kwa hivyo si dini. Kwani hii dini uliteremshiwa wewe ama aliteremshwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wakaifikisha kwetu? Maadamu dini haikuteremshiwa kwetu sisi, sisi ni juu yetu kufanya nini? Kuifuata. Tunapoambiwa hii ni sunna ya Mtume sallama, tunapoambiwa qala Allahu qala rasuluhu, inma kana qawla almu'minina idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na, sam'an wa ta'a. Kwa sababu aliyesema nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Aliyesema ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ma ala kayfak. Hii dini si vile unavyotaka wewe, dini ni anavyotaka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na wazee zamani walikuwa wakisema maneno mazuri, lau kama wengi wetu watayazingatia, isiwe ni maneno yazungumza amanna billah wa bima jaa anillah ala muradillah, amanna bi rasulillah wa bima jaa an rasulillah ala muradi rasulillah. Kwa hivyo mau ala kayfak, ni vile anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na haya ni maneno mazuri al-Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi. Qala fala budda an nubayyina lin-nasi din Allah tabaraka wa ta'ala, ni wajib juu yetu kubainisha kwa watu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa an nadullahum alayhi, Tuwaelekeze katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa an nurshidahum ilayhi wa an nunabbihahum annahum in janabu as-sabila falaysa illa al'ana wal maqtu fi ad-dunya ma'a ma yantadhiruhum min al'adhab fi al-akhirah. Ni wajib juu yetu kuwatanabahisha kuwa wakiwacha hii njia hakuna isipokuwa taabu katika dunia na kuchukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kukasirikiwa hapa duniani pamoja na adhabu kali inaongoja kesho akhira. Hili ni jambo lazima lifahamike. Wa amma idha ma akhadhu bidini Allah tabaraka wa ta'ala fa inna Allah rabbal alamin yarfa'u anhum adh-dhulla. Twenda mbali sana ikiwa tutataka kuondoa udhalilifu kwa Waislamu kweli kweli, basi tuwafundishe Waislamu namna ya kujua kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wajue kusali kama alivyosali Mtume sallam, wajue kufunga kama alivyofunga Mtume sallam, kutoa zaka, kuhiji, na wamtambue Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya hapo katika tauhid. Hii ndiyo njia sahali kabisa ya kuregesha Waislamu katika izza waliokuwa nayo. Na lau kama utatizama wakati wa izza ya Uislamu utakuta kuwa hii ilmu ilikuwa na izza wakati ule, na ndiyo maana wakawa na izza. Lakini leo Waislamu wamekuwa madhalilifu kwa sababu ya kutojifunza dini yao na kumwabudu kisawasawa Allah subhanahu wa ta'ala. Usiende kutafuta sababu nyingi ukawatia watu kwenye siasa, sijui tukishinda tutachukua cheo fulani kisha tutafanya jambo fulani. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwanzo yaanza kwa kila mmoja wetu abadilike, ndio Allah subhanahu wa ta'ala ataubadilisha mujtamaa. Wala usitarajie Allah subhanahu wa ta'ala ma qala inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ru'asaahum. Wallahi ma qala hadha alkalam. Wallahi hata leo akasimama mfano Abu Bakar na Umar, ikiwa sisi hali yetu ni hii, vipi tutaipata izza? Lakini walisimama Abu Bakar na Umar wakatarayani Ali ibn Abi Talib na Uthman ibn Affan na Abi Dharr na Abu Musa al-Ash'ari na fulan na fulan katika sahaba ambao walikuwa katika msimamo wa kisawasawa. Famalaku dunya, wakaimiliki hii dunia, si kwa kuwa walikuwa wapenda sana hii dunia, lakini Allah subhanahu wa ta'ala aliidhalilisha dunia chini yao. Ndio pale akituma Kisra mtumwa wake na barua, akienda kwa Umar, akimuona Umar ndiye huyu amelala chini ya mti kwenye viatu vyake, asema hadha alladhi yamliku dunya, huyu ndio yamiliki hii dunia, watu wamuogopa. Yani kufaru wakisikia Umar Khattab watetemeka duniani. Hivi kumbe ni mtu yalala chini ya mti, hana bodyguard, hana chochote. Tayeb, mimi sija kudhulumu, nahitaji nini bodyguard? Sijafanya chochote. Ni mtu kama wewe akuongoza kuelekeza katika usawa. Hebu leo wewe kuwe na kiongozi kweli yuamrisha watu uadilifu, wataanza wauzaji madawa kulevya kumua. Wa kwanza akisema tu hakuna kuuza madawa ya kulevya, yule atakuharibu biashara zetu, ondoa. Hakuna marungi, Waislamu wengi sana watasimama Jumamosi hata kutuharibia mambo yetu. Lakini lau kama tungeliwafundisha wale Waislamu kuwa kitendo fulani hakifai, muabuduni Mola wenu, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, hata awe hayuko yule kiongozi, wao wenyewe watafanya nini? Watawacha. Hakuna haja, wao wenyewe watawacha, kwa sababu change na mabadiliko yaanza kwa nani? Kwa mtu mmoja mmoja. Kila mmoja akibadilika na mujtamaa wote utabadilika. Na ndio makusudio ya maneno ya Sheikh hafidhahullah ta'ala, watu walinganiwe, wafundishwe dini yao, waifahamu, waifuate, kisha utaona mabadiliko katika mujtamaa. Kama wa'adahum bidhalika nabiyuhum sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha tabaya'tum bil'ina wa akhadhtum adhnab al-baqar wa raditum biz-zar' wa taraktum al-jihad fi sabilillah sallata Allahu alaykum dhullan la yanzi'uhu ankum Hatta tarji'u ila dinikum. Hii hadithi wallahi lau kama tutaizingatia ndiyo masdar ya izza ya Waislamu, na hapa hapa ndiyo kuna sababu ya udhalilifu wa Waislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha tabayatum bil'ina. Al'ina an yabi'a shay'an min ghayrihi bithamanin muajjal, ni mtu kumuuzia mwenzake bidhaa kwa thamani ambayo atalipa baadaye. Bimaana ni kama yuanunua kwa nini? Kwa deni. Mfano, waja kwa mwenzako ambia nikopeshe hili gari, mbei gani? Kwa nakwambia milioni 1. Hanipa, nitakulipa. Sawa, si ushalikabidhi. Wayusallimahu ila almushtari, kisha yuampa yule mnunuzi, chukua. Thumma yashtarihi qabla qabdhi ath-thamani bithamanin aqalla min dhalika alqadri yadfa'uhu naqdan, kisha yule mnunuzi aliyenunua kwa deni, si ashalichukua lile gari, aliregesha kwa yule bwana aliyemuuzia, amwambia ha, sasa mimi nakuuzia wewe kwa cash. Yeye alikuwa hataki deni, yataka pesa. Sijui mnifahamu nazungumza nini, lakini mimi nitakuuzia kwa 900,000. He wallah bana, ashika pesa, lete lo gari, weka kando. Bado yadaiwa nini? Hamjafahamu bado. Bado yadaiwa nini? 100,000, adaiwa milioni huyo. Sijui mafahamu, kwa sababu kuna deni pale kichwani. Sasa hii ni kufanya hila katika kula nini? Riba. Kwa sababu akimwambia yule nikopeshe bure bure tu hivi hivi, hawezi kukubali, roho yake chafu, hakubali kumkopesha. Lakini amwambia mimi nakuuzia hili gari, nitakulipa milioni yako moja mwezi ujao. Kabla hajamlipa ile milioni 1 yuko pale pale, amwambia lakini wacha mimi nikuuzie ile gari tena. Arudisha tena ile gari pale pale, lakini kwa bei ya chini, nataka 900,000 kwako wewe. Yomrudishia zile 900,000, shika zile 900,000 cash. Sasa yeye Hussein alinunua, lakini yule ankopesha, kwani ashalipa lile deni? Hajalipa. Kwa mfano angelichukua hili gari kisha akamuuzia mtu mwingine, na yeye bado yuko fanya nini? Si wadaiwa milioni 1, sio? Akamuuzia mwingine kwa 900,000 mfano, akapata cash. Kwani hili milioni 1 ndio ishaondoka? Unifahamu? Iko pale pale bado yuadaiwa. Kwa hivyo hapa ni kama kufanya hila katika kula nini? Riba. Hila wamfanyia nani wewe? Wamfanyia Allah subhanahu wa ta'ala hila. Na hakuna dhambi mbaya zaidi kama mtu kumfanyia hila Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu anayefanya dhambi, yule anayekula riba moja kwa moja, yule yuwajua wazi mimi nafanya dhambi kubwa katika madhambi makubwa, sio? Dhambi kubwa sana. Lakini huyu yuajiona kile anachokifanya nini? Ni kuhalalisha ile riba, akaifanya si haramu. Na hii biashara leo yafanywa kwa watu wafanya biashara kama hii, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha tabayatum bil'ina wa akhadhtum adhnab al-baqar. Ibn Taymiyyah katika kueleza ina anasema fahadha ma'a tawatu'i yubtilu al-bay'ain, pamoja na kuwa wameafikiana na kukubaliana, ile biashara ishafanya nini? Ishabatilika, haikubaliki kisheria bai'ul ina, li'annaha hila, kwa sababu ni hila wamfanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akhadhtum adhnab al-baqar wa raditum biz-zar', na hii ni kinaya ya watu kuridhia nini? Dunia, mashamba, wanyama, watu wakaipenda hii dunia, wakawa mambo yao yote hawayafanyi kwa ajili ya dini ya Allah, wafanya kwa ajili ya dunia yao tu. Na mimi mara nyingi hueleza huu mfano kuwa masahaba mambo yao walikuwa wakiyafanya yote walikuwa wakiyafanya lillah, mpaka kulala kwao pia, wakilala walala kwa kuwa amke aswali qiyamul layl, yani alala na nia ahtasibu naumati wa qaumati, kama yakulu Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu warda. Mtu akilala yafanya ihtisab kuwa mimi napumzisha mwili wangu nifanye ibada, akila chakula anuia kuwa nipate nguvu ya kufanya ibada. Kwa Hivyo mambo yao yote walikuwa wakiyafanya yakifungamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi mambo yetu mengi tunayofanya twayafanya kwa ajili ya dunia. Dunia yako, mustakbali wako. Mpaka wakati mwingine wakuta wazee, watu wazima, bado azungumzia mustakbali. Ya akhi, mustakbali wako wewe mkaburi sasa. Wenda khalas. Ruht. Miaka yote hayo umeishi bado hujaridhika na dunia. Almustaqbal fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Hadha huwa almustaqbal. Wallahi lau kama watu watazingatia huu ndio mustakbal, isifikie wakati mtu akasema ya laitani qaddamtu, arafta anna almustaqbal hadha qaddamtu li hayati. Sasa hivi ndio amegundua kuwa huu ndio uhai. Wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawan law kanu ya'lamun. Maisha ya akhira ndiyo ya milele lau kama wangelikuwa wajua. Na Allah subhanahu wa ta'ala hili jambo amelizungumza mara nyingi sana, watu wasighurike na uhai wa dunia. Fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur ash-shaytan. Na Allah subhanahu wa ta'ala kuonyesha kuwa hii dunia haina maana yoyote mbele yake. Haimaanishi nenda kachukua senti zako kazitupe. Dunia yako itumie ndiyo ngazi yako ya kwenda wapi? Peponi na akhira. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Sisi leo tuishi wala tansa nasibaka min al-akhirah. Yani ad-dunya kull shay. Walaula an yakuna an-nasu ummatan wahida لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين. Lakini itafikia wakati mwanadamu atakuja kuyakumbuka yote haya aliyozungumza Allah subhanahu wa ta'ala, wala tahina mandam, wakati ambao majuto hayatakuwa ni yenye kumfaa chochote. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yaqulu ibnu adam mali mali, binadamu asema mali yangu mali yangu. Wewe una kipi katika mali yako? Wa hal laka min malika illa ma akalta fa afnaita, katika mali yako wewe ni kile unachokula kikaisha, au labista fa ablaita, au ukavaa ikawa kuukuu nguo yako ukatupa ukampa mwingine, au qaddamtahu amama Allah subhanahu wa ta'ala kama qala Nabii sallam, au kile ambacho utakitanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hiki ndio utakachokiona mbele ya ma indakum yanfad wa ma inda Allah baq, hicho ndio kitakachobakia. Walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Qala فإذا رجعتم إلى دين الله تبارك وتعالى وتمسكتم به رفع الله رب العالمين عن الأمة الكرب. Hii hadithi ikiendelea mbele yasema wataraktumul jihada, mukawacha jihad fi sabilillah. Tayib, mal hal? Mtume sallallahu alayhi wasallam sallata Allahu alaykum dhullan, Allah subhanahu wa ta'ala atawasalitishia nyinyi juu yenu udhalilifu. Tumekubali kuwa tuna udhalilifu. Kuna mtu yukataa hapa aseme kuwa Waislamu hawana udhalilifu leo? Wallahi kila mahali tuna udhalilifu. Kufaru wafanye wanavyotaka kwa nchi za Kiislamu na kutudhalilisha kila mahali, na hili ni jambo lajulikana. Mtume sallam asema nini dawa yake? La yanzi'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum, hawaondolei udhalilifu huo mpaka mregee katika dini yenu. Hii ndiyo suluhisho. Wala mtu asiseme wataraktumul jihad, khalas muacha jihad nyinyi basi hakuna, kwa hivyo tubebe silaha twende. Ya akhi man, ya akhi ma ashla indak anta, silaha yako sema Sheikh Ibn Uthaymeen unaoibeba kule iko kwenye museum kule kwa kufar wameiweka kwenye museum ya zamani hiyo. Yeye atumia ndege hata yeye haji, bah bah bah, hawaua amalize uende zake kwa kompyuta hivi tu yafanya kwenye vidole vyake waua amalize, ama afanye hivyo.
Tukatae tukubali, wewe sema muoga si muoga, ndiyo ilivyo. Hata wewe ukabeba bunduki utapiga ile drone iko juu, haifiki hata risasi pale juu. Yeye waangusha makombora, yuwakuona yuko wapi? Yuko huko kwao, sijui wapi, yuko ndani ya rumu tena, ankaa pale, vidole vyake tu vyawamaliza. Sasa hawa hawaogopi silaha zetu, wallahi ma yakhafun min aslaha. Hawa waogopa hili tunaolifanya hapa na kusoma dini yetu na kurudi katika dini yetu. Hadha alladhi yakhafuna minhu an tarji'u ila dinikum. Ni mmoja katika ashrita za Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi, mmoja katika duat wa Palestine min al-ikhwa ahli sunna salafiyin, ameitwa interrogation na hii shariti kwa Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi, amueleza. Na katika interrogation kuna Mayahudi wakubwa wa jeshi, wakamwambia sisi twasikia wewe wafundisha watu waregee katika dini yao, wewe ukitaka kuwa ikhwani, kuwa tablighi, vikundi viko vingi hivi, uvitaki vyote hivi. Amma mas'alat al-ityan bi amthal Abi Bakar wa Umar, hadha ma nuridu. Mwambia wazi wazi, kutuletea watu kama Abubakar na Umar, hilo hatulitaki hapa. Kef vipi Abubakar na Umar? Yani hataki watu walioshikamana na dini yao na kuifuata kisawa sawa. Wewe wataki tena, asema wallahi, wanaambia wazi wazi, turid an takuna ikhwaniyan kun ikhwani, wala tablighi wala kasisi, dawa zote ziko hizi za Kiislamu, kwa sababu wao wafahamu masdar ya izza ya Uislamu kurudi katika nini? Kuisoma dini yao na kuifahamu na kuifuata. Wewe fuata. Ndio mpaka lini? Mpaka lini? Kwani wewe ndio una natija ama ni Allah subhanahu wa ta'ala? Ma minnak. Natija yatoka kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Akitaka izza taipa hii dini au watu wa hii dini, sababu Uislamu na izza yake vile vile. Ni sisi ndio wadhalilifu. Ama alislam fa huwa aziz. Uislamu na izza vile vile, tukiufuata tutapewa izza kwa kadri ya vile tunavyofuata. Sasa tizama, mpaka maadui wa Uislamu wafahamu kuwa wao watakamubaki katika kutoifahamu dini yenu, sababu ukiifahamu dini yako huwezi kupelekwa kijinga kijinga. Wewe huwezi kutoka kwenye maandamano upigwe risasi sasa useme jihadi, jihadi ya kukata champali. Hakuna mtu aweza kutokora wewe ukarukaruka. Taratibu shekhi, mambo haendi na fujo na jazba. Wanamtusi Mtume sallam, sisi tuwazidi kumfuata, tuwaonyesha kuwa tumpenda zaidi. Ama tutoke na sisi pia tutukane, sifanywa wajinga. Kwani leo anaanza kutukanwa? Kadhalika ma arsalna min qablika min rasulin illa qalu sahirun au majnun. Hadha mawjud min qabl. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba wa min alladhina ashraku adhan kathira. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, wa in tasbiru wa tattaqu la yadhurrukum kaiduhum shay'a. Watu wansoma hii aya wamfahamu, wafanya subra kwa yale wanaofanyiwa. Lakini si juzi juzi tu Mtume sallam alivyotusiwa, tulitoa hutuba za Ijumaa watu watoke kwenye maandamano. Ndiyo Qur'ani inavyotufundisha. Sio mnifahamu nazungumza nini? Kwa hivyo kuna haja ya watu kufundishwa dini yao tena kisawasawa, si kudanganywa. Wafundishwe dini yao kisawasawa. Wangapi katika vijana wetu leo tumewakosa kwa sababu wamepewa fikra ya kuwa huwezi wewe kuingia peponi wala kuinusuru dini mpaka ubebe silaha, ingia nenda kapigane kule. Yazujunahum fil mahalik, wakawaingiza wazima wazima katika mambo ya kuangamia. Lini uliona wanaleta ushindi tukawa watawala sisi? Sababu hii si njia mpaka kufikia, itafikia wakati wake, lakini wakati ambao Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume wake sallam ndio walivyotufundisha. Sio mnifahamu? Tayib, ikiwa kufahamu utansamah, ndio kadri ya uwezo wangu kufahamisha. Qala ورفع الله عن المسلمين الذل, tukishikamana na dini yetu Allah atatuondolea udhalilifu. Wa aada Allahu rabbul alamin al-izz wa izzu al-islam baqin Walakin almuslimina inma ya'khudhuna minhu ala qadri tamassukihim bihi, kwa kadri ya Waislamu wanavyoshikamana dini yao ndio izza watakavyoipata, sababu izza ya Uislamu iko pale pale. Uislamu izza yake iko pale pale, haudhaliliki. Wanaodhalilika nani? Ni wafuasi. Wakishikamana nayo watapata izza, wakiwacha watapata udhalilifu. فإذا تمسكوا بدين الإسلام آتاهم الله العزة كلها، وإذا فرطوا في ذلك أصابهم من الذل بحسب ما فرطوا فيه. Kwa kadri ya vile utakavyokuwa na upungufu ndio utapata udhalilifu. Qala, kumalizia sema, wa ma'lumun anna Allah tabaraka wa ta'ala yu'ti al-kifayata al-kamilata liman 'abadahu 'ubudiyyatan tammatan kamila. Allah humtosheleza mja wake kikamilifu ikiwa yeye atamwabudu kikamilifu. Wa yu'ti al-kifayata allati yanqusu minha ma yanqusu bihasabi an-naqs fi al-ibada, na kwa kadri ya upungufu katika ibada, na Allah subhanahu wa ta'ala pia hukupunguzia katika ile hifadhi yake juu yako wewe. Kama akhbara Allah rabbul alamin, alaysa Allahu bikafin abda, bala kafin subhanahu wa ta'ala. Allah yomtosheleza mja wake, lakini ni wewe washikamana vipi na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'ubudiyatun kamilatun kifayatun kamilatun wa ubudiyatun naqisatun kifayatun bihasabiha. Mtu akamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kikamilifu, Allah atamuhifadhi na kumtosheleza kikamilifu. Upungufu na Allah atamtosheleza kulingana na nini? Na upungufu wake aliokuwa nao. Fa'ala qadri ubudiyatika lillahi tabaraka wa ta'ala takunu kifayatu Allahi rabbil alamin laka, wallahu rabbul alamin fa'alun lima yurid. Kwa kadri ya vile utakavyoshikamana na dini ya Allah na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakutosheleza. Na ukiwa na upungufu pia hilo litakuwa na nini? Na upungufu. Sasa sisi wenyewe tujiangalie hali yetu tulivu. Twahitaji kurudi kuisoma dini yetu na kuifuata kisawasawa dini yetu. Na hii ndiyo njia ya sahali kabisa ya Uislamu kupata izza. Nasema tena, wengine waweza kuuliza mpaka lini? Sasa si afadhali ufe njiani? Ukifa njiani, ukiulizwa siku ya kiyama utasema ya Rabbi, ile njia ulioniwekea mimi niliifuata, lakini umri wangu haukuniruhusu kufika kule. Nilijaribu. Nuh alayhi salatu wassalam daa ila at-tauhid alf sanatin illa 50 ama, 950 sana, miaka 950 alingania katika qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Mimi na wewe tuishi umri gani? 50, 60, 70, 100. 100. Ushafika robo ya miaka aliyofanya da'wa Nuh alayhi salam? La wallah. Kwa hivyo walipita mitume ambao walilingania kwa miaka mingi, na mwisho Allah subhanahu wa ta'ala asema wama amana ma'ahu illa qalil, hawakuamini pamoja na Nuh isipokuwa watu wachache sana, wachache sana. Je, hiyo ni dalili kuwa da'wa ya Nuh ilifeli? La wallah, wala usituletee hoja ya kuwa hawa wengi hawa kidogo hawa ni si mechi za mpira. Hii ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema wayati an-nabii wa laysa ma'ahu ahad. Kuna mitume siku ya kiyama watasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawana katika umma wao mfuasi hata mmoja, na watasimamishwa kando pale, waambie huyu aliwajilia akawaonya, watasema a, hata tukumwona, hatumjui huyu. Allah subhanahu wa ta'ala atawauliza ummati Muhammad, msemaje? Sema ummati Muhammad tashuhudia kuwa kweli alifikisha risala, hawa wakafanya nini? Wakaikataa. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhadaa 'ala an-nas. Kwa hivyo Allah Allah, haswa kwa vijana wetu. Watu wazima wana akili zao, si rahisi kumchukua mtu mzima ukampoteza vile unavyotaka wewe. Na huyo mtu mzima akiwa mjinga pia, samanini, sio kusudi nyinyi ambao mko hapa, akiwa mjinga ni ngumu sana kufanya nini? Kurudi nyuma, kwa sababu ndivyo alivyoleleka. Zuhair ibn Abi Sulma asema wa inna safaha ash-shaykh la hilma ba'dahu wa inna al-fata ba'da as-safahati yahlumi.
Mtu mzima akiwa safihi ni ngumu sana kumrejesha. La hilma ba'dahu, hapati akili huyo. Hakuna akili ikiwa ni safihi. Wa innal fata ba'da safahati yahlumi, lakini kijana aweza kupitia ujinga ujinga, lakini akapata nini? Akili na kufahamu. Kwa hivyo kabla ya kupoteza zaidi, ni watu waelimishwe dini yao, waifahamu kisawasawa. Wallahu ta'ala a'lam. Insha Allah ta'ala tutaendelea na kusoma risala yetu kuanzia darsa ya kesho biidhnillah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.